Na simu anatembea kabisa kwenye kile kikorido kile cha kusimamia abiria, mtu anaongea na simu yani mpaka unajiuliza ni ukatoa nauli.
Kwa mfano sasa kwenye gari kila mtu anasema aongee na simu sasa. Inakuwaje sasa?
Unajua kwa sisi abiria, ngoja nikwambie kitu kimoja, huwezi ukanipangia.
Sikiliza nikwambie, mimi mtu hawezi kunipangia cha kufanya kwenye daladala kwa sababu nalipa nauli. Nauli.
Saa hii yani ile nauli yako basi isitupe kero hadi sisi abiria wengine.
Wengine wana mambo yao kichwani. Kwa hiyo wewe kushauti kwa sauti, unakaa kwenye siti unakula mamua.
Utampa maelekezo.
Kwanza kama unaona kwamba hizo kero hutaki kuzipata kwenye daladala, panda gari lako.
Ah ah.
Nunua.
Unajua leo nimepanda daladala, kuna vitu vingine vinachekesha sana na vinakera. Unajua vinakera, unaweza kukuta sio sehemu tu ya usafiri, hata unaweza kukuta kama tumekaa hivi, tupo Lundo tunapiga story, unaweza kukuta ni mtu anafanya vitu yani anakuwa anajisahau kwamba niko na wenzangu.
Sema mi naona hiyo inatokana na nini ujue?
Eh,
Ujue mara nyingi watu wanaopiga kelele kwenye vyombo vya usafiri, yani ni wale ambao washazoea zile private car. Nini unakuta mtu mwingine anaongea na simu kwenye ice kama ugomvi mpaka unajiuliza hivi huyu kwa nini asishuke?
hamna bwana,
Nimepata
Au
unajua mtu wa private car anajulikana.
ghadhabu sana leo asubuhi.
Hmm? Ah, ndio ujue kuna watu hawajazoea yale maisha ya kuongea na simu tu ile kistaarabu bana, halo vipi? Kwa sababu kuna mtu mwingine kwenye ice au kwenye basi hawezi kupokea simu. Lazima atatuma tu message.
Yaani kwanza yani siku ya leo kwanza mimi nimepata ghadhabu sana asubuhi asubuhi.
Ni kweli.
Mm.
Aha,
Nilikuwa kwenye heist moja hivi. Alafu conductor akaniletea zile zile anazojua yeye.
aha,
Sasa mimi kwa kuwa mimi ni ndo wale wale sijamwandafia alafu najua atajaa tu. Yaani hizo issue kama hizo zinatokea.
eh,
Almost unajua kila mtu ana vitu vyake na alivyozoea.
ndio.
Hatukatai kuongea na simu kwenye magari na nini, ila unajaribu kuwa mstaarabu. Yaani pale sio kwa kushout kila mtu asikie
Sahi, sahi.
Unachoongea eh.
unachokiongea.
Hivi hivi ushai kupanda basi mtu anaongea na simu anatembea kabisa kwenye kile kikorido kile cha kusimamia abiria, mtu anaongea na simu yani mpaka unajiuliza ni ukatoa nauli nyingi kushinda sisi.
Alafu unakuta mtu anaongea kwa muda mrefu. Ah, yani bado sijakuelewa kwanza. Yani anaongea na simu kasimama pale au anakuwa anaenda anarudi kwenye kile kikorido.
Yaani kuna basi moja mimi nishapanda, sitaki kutaja ile kampuni, ila ni mabasi ambayo yanaenda masafa marefu.
Marefu.
Kwa hiyo unakuta yani mtu yani sijui ni elimu ama sijajua ni nini, ila mtu anakaa siti ya nyuma, yeye yupo siti ya nyuma, ila
Sasa
Eh,
anaenda hadi kwa dereva kule anaongea na simu hivi mpaka
wa kike
anarudi.
unajiuliza yani.
kwanza wa kike wa kiume.
Ni wa kiume ila ni mtu ambaye tayari age imefanyaje?
Imeenda.
Imeenda. Sasa sijui ni kutokana na age ama sijui sijaelewa, ila jinsi alivyokuwa anaongea.
Sasa unajua sasa hivi kwa mfano sasa kwenye gari kila mtu anasema aongee na simu sasa.
Aha.
Inakuwaje sasa? Atuongee sasa kwenye gari kila mtu aongee sasa kama unavyoongea wewe sasa.
Okay, yes.
Ah, yaani muda mwingine
Tunakuwa sokoni.
Sokoni.
mimi nafikiria ile sheria kwamba walioweka kwamba hakuna dereva kuongea na simu, basi ingekuwa hata kwa abiria.
Mm.
Kwa maana abiria mwingine kakaa karibu na dereva, ila jinsi anavyoongea mpaka unahisi anamtishia dereva.
Hiyo sheria
Eh?
Ah, ah, ngoja nikwambie kitu kimoja.
inasema
Sheria kwamba dereva haruhusiwi kuongea na simu akiwa ana drive.
Kuongea na simu.
drive.
Yeah.
Eh, ni sawa yule anaendesha chombo, yule anawezaje akasema kwamba
Au unakataa, ngoja. Au unakataa.
Nakataa kwa sababu yani unapozungumzia kuongea na simu kiaje?
Eh.
Yaani yule apigi story yule unakuta simu inalia.
Yaani iko hivi hujai kupanda dereva yuko mwendo kasi afu anaongea na simu.
hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Hujai kupanda ni IC basi dereva anaongea na simu ila chombo kiko kwenye speed.
Siwatetei ila unafikiri yani kwamba ni anaongea mambo hayaeleweki au yani makusudi au yani
Mm. Yaani
Yaani ile kisheria
hata kama kisheria, yani
ile ni nini?
hairuhusiwi, hairuhusiwi dereva ukiwa unaendesha chombo cha moto huku unaongea na simu, hairuhusiwi.
sheria ya nchi hairuhusiwi ya unaongea na simu kwa sababu unaweza kuwa unaongea na simu, huwezi jua taarifa utayoipata kupitia ile simu. Inaweza kawa ni nzuri au inaweza kawa ni mbaya. Sasa wewe utareact vipi?
Mbaya.
Na ni dereva na umebeba watu, unadhani inakuwaje? Sasa hiyo tuachane na dereva, turudi kwa sisi abiria.
Sawa.
Kwa sisi abiria, unajua kwa sisi abiria, ngoja nikwambie kitu kimoja, huwezi ukanipangia kwamba eti
Sababu kila mtu analipa nauli.
Sio kukupangia, yani
ngoja, yani kwamba mimi siwezi nikaingia kwenye daladala afu eti nisiongee na simu. Kwa sababu gani?
Sahihi.
Lazima nitaongea na simu. Sema kitu ambacho sisi abiria tunakosea ni kwamba unaongea na simu unahisi kwamba uko peke yako. Utaanza kuongea nimesema sijui na nini, au unapiga stori, yani unajikuta upo kwenye stori afu unaongea sauti kubwa, kumbuka unawaboa wengine,
Au
Sahihi.
kwamba ni sisi tunatakiwa tuwe tuna
au wewe ndo kijana labda Unazungumza masuala ya wanawake na mapenzi, hujui mule kuna watu wazima,
Sahihi, sahihi,
Ndio.
wengine ni wazee wamekuzidi umri, wewe unajifanya
sahihi, sahihi,
Yes.
unalopoka tu wanawake sijui nini.
Eh, hiyo ni tunakosea.
Umekaa na wamama watu wazima hapo unakuwa unazingua. Yaani basi tu, yani watu wanakukaushia ila wanakuona wewe hopeless kabisa.
sahihi, sahihi. Sasa kuna
Na ukiangalia mfano mwendo kasi Dar es Salaam, mimi sijawahi kuona dereva anaongea na simu.
sahihi, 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 sahihi,
Sijawahi yani yeye akikaa tu pale ni sijawahi kuona mimi. Lakini ukija kwenye vidaladala kuna wale ambao unakuta ni yeye labda ni chombo chake, anaende kile ni chombo chake, huwezi kumkuta anaongea na simu.
Yaani sio kwamba madereva hawaongei na simu. Eh, eh.
sahihi,
Kwanza hata konda wake utamkuta ni mstaarabu, kwa sababu yuko na bosi pale. Umeona eh?
sahihi, sahihi.
Kwa hiyo kuna watu sisi wa abiria wengine tunakuwa tunaogopa. Mimi siwezi kuongea na simu kwenye, yani ile kuongea kwa nguvu, naongea tu kidogo, sometimes nasema tu chati.
Sema mimi msinipangie. Mimi msinipangie mimi mwenye daladala. Nafanya nitakacho kwa sababu nalipa nauli.
Yani sahihi, yani ile nauli yako basi isitupe kero hadi sisi abiria wengine.
Ah ah.
Mtu unaongea na simu, na mkamateni.
Mimi sikupi kero.
Mkamate.
Eh?
Ongea tu tukistaarabu bana, mkamateni, bana.
We Mushi,
Sauti yangu ndo ilivyo.
Sasa wewe yani
ilisha kukuta hiyo? Ngoja kwanza, ilisha kukuta?
Sauti yangu ndo ilivyo mimi. Sauti yangu mimi ndo ilivyo.
mimi maisha yangu mengi nimezungukwa na hivyo vitu kwa sababu mimi usafiri wangu mkubwa, mimi sina gari.
Hivi, Mushi, ushawahi kuona ile mtu hawezi kuongea maneno mawili bila tusi?
Ehe, ya wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Eh? Sasa hadi kwenye daladala hiyo inatokea.
Ndio hicho kitu ambacho tunazungumzia ni kwamba sasa yale mazoea ya mtaani kwako, mazoea sijui ya nyumbani kwako, basi ujue pale kwenye ngoja ngoja kwenye aisi au kwenye basi watu wamepanda watu tofauti.
Eh, sasa yani ni mazoea, yani kishazoea hiyo. Eh?
Kuna
Eh, kuna watu
Usije
mtu ngoja, kuna mtu ana stress zake, kuna
wazima, kuna wadogo
sawa.
mtu
zako.
Sawa.
anadaiwa, kuna mtu sijui unajua.
Sasa ngoja nikuulize swali moja dogo.
Yeah.
Wewe una mawazo yako nyumbani tofauti na hapa tofauti.
Eh,
Eh,
Eh?
huwezi kuleta,
nikishaingia hapa, yani mawazo ya nyumbani yote nayaacha.
Eh.
yaani sio mawazo ya nyumbani, ngoja nimsaidie, sio mawazo ya nyumbani.
Hapa nafuata mawazo ya hapa.
Yaani ni hivi, tabia ya nyumbani usilete kazini, tabia ya kazini usipeleke kwenye familia yako.
Sahihi, sahihi.
Umeona eh?
Sahihi, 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 sahihi.
Ni vitu viwili tofauti.
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja.
Eh, eh.
Hiyo ni sawa mnayozungumza, lakini kuna wengine hawawezi kujitofautisha.
Ehe,
Yaani yeye alivyo hivyo hivyo
Yeah.
hivyo hivyo.
kote. Yaani nature yeye yuko hivyo tu.
Sema sema, unajua ni nini? Kuna ile kutokujielewa, sijui kujitambua.
Eh.
Makuzi, makuzi, ukuaji.
Yes. Kwa sababu gani? Mimi siwezi, nimeingia kwenye daladala, naweza kuongea maneno ya kiuni. Kumbuka pale kuna mamangu, kuna babangu na kuna mdogo wangu pia.
Sahihi.
Umeelewa eh?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwamba mimi nitakavyokuwa sema kwamba vile mimi nitakavyokuwa babangu, sitaki kuongea neno baya kwa babangu, basi hata babako sitaki niongee neno baya kwake.
Mbele yake, sahihi.
Unanielewa? Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna ile heshima na kutokujitambua.
Eh. Sema inabidi tuwe tuna stara sana kwa sababu vijana wengi au watu wengi sana hizi shauti wanazozifanya kwenye daladala na hasa kwenye mawasiliano hivyo kushauti kwa nguvu nini, alafu unakuta saa ingine unashauti hivyo umekaa kwenye siti na mzee kasimama hapo, mama kabeba mtoto
Mm.
Sahihi.
kasimama, wewe umekaa unaongea ongea tu, si nini, mkamate mzingue wewe.
Sahihi, sahihi.
Unatakiwa ujielewe, ujitambue.
Pia unakuwa unawaogopesha hata abiria waliokupo mule ndani. Na hii inatokea kwa watu ambao tayari wana wadhifa ama wana kitu fulani. Si unajua? Kwa sababu unaweza kumwambia da mkuu, hebu ongea basi hata taratibu, anakujibu unanijua mi nani?
Mhm. Eh,
We nani kwanza? Usini sasa hizo kauli zinatoka wapi?
eh,
Wakati humu tumepanda, ndio maana kuna mtu mwingine mstaarabu anaweza akapigiwa simu ataongea, atakwambia nipo kwenye ice, nitakutafuta nikishuka.
I see. Yes.
Kwa sababu anajua haya maongezi tunapoenda huku mbele sio tena tunaanza ndio unaanza kuongea kwa sauti ya taratibu, vipi, ila kadri unavyozidi kwenda tempa inafanyaje? Inapanda
Hivi hiyo kitu ilishakukuta kwa vijana tu hata na watu wazima?
hadi watu wazima.
Ushakutana nao?
Misha nikutolea mfano, nilikuwa nasafiri, kuna basi nilipanda la mkoani.
Binadamu
Yaani ni mzee ila jinsi alivyokuwa anaongea, anatembea kwenye kile corridor, yaani da alikuwa ananikera, sema nilishindwa kufanya chochote kwa sababu nikiangalia age yake na mimi nilivyo, ilibidi tu niumie mimi mwenyewe moyoni.
wote.
Kwa sababu kile kikorido sio cha kuongelea kwenye simu. Sijui unanielewa.
Eh.
Kile ni mtu labda umekaa hivi umechoka, labda ngoja nikate miguu. Sasa mtu anakuja pale anakusukuma na nakwambiaje nikija
Niweke.
Ninge ana bahati mimi sikuwa
huko. Sasa hiyo inakuwa ni vitisho.
Hao wanakuwa wamechanganyikiwa, unajua maisha yanawapeleka
dereva huyo. Ningeongeza tune ya muziki humo ndani. Ningeongeza tune ya muziki.
Pia bado sio ustaarabu kwa sababu sio kila mtu anapanda mule asikilize music.
Mm.
Lakini unasikia, mimi nahisi kwamba hivyo vitu vinaweza vikawa vinatokea kwenye hii mikoa yetu ambao unakuta unapanda daladala, yani tunakuwa tuna ule uhuru fulani hivi.
Ah, sasa si ili kuwazima.
Kwa mfano kama Dar es Salaam mpanda, yani daladala mmejaa mpaka unashikilia vile, eh?
Yaani hii umesikia?
Kuna mtu kweli anakuwa hata ile kuchomoa simu aseme aongee kweli?
Yaani Priska iko hivi.
Ah, tena da, unafikiri
Yaani popote, simu popote, unajua kwanza simu inavyoita ni lazima utoe uangalie ni nani alokupigia.
Sijui unanielewa?
Yes, nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo pale inategemea kama ni namba ngeni, kama ulikuwa na michongo umeenda kuomba kazi sehemu afu imeingia namba ngeni, ni lazima uipokee.
Mhm.
Hata kama haijalishi, hata kama umesimama umefanyaje, ila utajibana ili ufanyaje?